Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Safari tumetoka mbali kidogo na bado safari inaendelea kadri ambavyo Roho Mtakatifu anazidi kuachilia mafunuo yake kwa kile ambacho anachotaka tujenge kwacho. Kwa siku ya leo katika somo letu lenye kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya, tutazungumza kwa habari ya amri za Mungu. Amri za Mungu. Amri za Mungu. Lakini katika hizi amri za Mungu kwa sehemu kubwa tunajua ziko ngapi? Ziko ngapi?
10.
Nimesikia saba wapi? Yaani wewe sema ambacho unachokijua, sawa? Sipate mkubwa kama wengine wanasemaje. Kama ni saba, kama ni 10, kama ni 12, kama ni 13, hizo hizo. Amina. Okay. Kwa sehemu kubwa sana inafahamika ya kwamba amri za Mungu ziko 10. Amri za Mungu inafahamika kwa sehemu kubwa ya kwamba zipo amri 10. Lakini kwa leo tutazungumza kwa habari ya amri 10 ambazo tunazozifahamu kwa wengi, lakini pia kuna kipengele cha amri mbili. Sasa hizi amri 10 ni zipi na hizi amri mbili ni zipi? Halafu zipi zinahusiana vipi na zipi? Halafu mwisho wa somo tutapata picha fulani ambayo ni nzuri katika habari ya hizi amri za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza tunapozungumza kwa habari ya kitu amri, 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 amri. Nani anaweza kaniambia nini maana ya amri? Mheshimiwa pale, hebu tusaidie nini maana ya amri? Ukisikia amri, amri ni kitu gani? Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo unapofikiria hivyo hivyo.
Mimi ninavyoelewa amri 10 za Mungu
Yaani neno amri
ni maagizo
ni maagizo.
Yaliyotolewa na Mungu.
Aha. Sawa. Yeye ameelekea moja kwa moja kwenye hizi amri 10. Lakini nataka nipate maana ya neno amri kabla tujaingia kwenye amri 10. Kuna mwingine anaweza kanisaidia nini maana ya amri? Bwana Joshua, hebu tusaidie neno amri.
Agizo, agizo ambalo ni lazima kulifanya.
Ni agizo ambalo ni lazima kulifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa mujibu wa tafsiri ambayo tumepata kutoka kwa Joshua ya kwamba amri ni agizo ambalo ni lazima kulifanya. Kwa hiyo na hii amri huwa inatoka ngazi ya juu. Kwa hiyo anaweza kuwa ni rais ametamka, au ni mkuu wa kaya ametamka, au pengine ni shuleni kiranja ametamka kama na mamlaka ya amri fulani. Kwa hiyo ni agizo ambalo ni lazima kulifanya, lakini hili agizo linakuwa limetoka kwa mtu wa juu yako, na hili halina ya kwamba labda ufanye au usifanye. Ikishakaa kama amri, maana yake ni lazima kulifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama ambavyo tumeanza huko nyuma kwa habari ya agano ni nini, litoka wapi, limesimamaje, limeenda likarudi, hebu turejee kidogo. Tunapozungumza kwa habari ya agano la kale na agano jipya, maana yake ni vitu viwili tofauti, na ili kusudi liwepo jipya, maana yake kuna kitu fulani ambacho ni cha kale, na ndio maana kinapatikana kitu ambacho ni kipya. Sasa tukirejea kwenye maandiko kwenye kile kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 33, hapo tuanze kujikumbusha kidogo kwa habari ya kitu ambacho ni agano la kale, ni jinsi gani linabadilishwa na hatimaye kuja kuingia kwenye kitu ambacho ni Agano Jipya. Aliyefika hapo kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 33 atusomee.
Tasoma.
Ndio.
Biblia inasema kwenye Yeremia 31 31 mpaka 33.
Sawa.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo utaona maneno ambayo Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba kuna kitu ambacho atakitengeneza kutoka kwenye kitu fulani cha zamani na atakitengeneza kitu kingine ambacho ni kipya.
Amen.
Na hicho kitu anachozungumza ni kwa habari ya agano na namna ambavyo atakapoliweka katika ile namna inayokuja, hataliweka kwa jinsi ambavyo lilivyo kwa sasa. Kwa wakati huu limeandikwa kwenye vibao, lakini kwa wakati unaokuja litaandikwa kwenye vibao vya mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunaona kumbe kwa habari ya agano kuna mahali lilipokuwa na kuna namna nyingine lilibadilika na kuwa katika namna tofauti. Na hiyo namna tofauti ambayo ni namna mpya, na ndipo tunapotembelea kwa sasa. Na huku nyuma tunafanya kama alivyosema mahali pa kujifunza kwa habari ya mambo ambayo tumekuwa tukizungumza mara nyingi. Lakini pia tukija tukiangalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 10, tunapata mahali ambapo kwenye Agano Jipya huyu ndugu Paulo anafanya reference ya kile ambacho kilizungumzwa katika kitabu cha Yeremia huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananukuu. Hebu tusome hapo, maandiko yanasemaje?
Tasoma Waebrania 8:6-10.
Sawa.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yamkini wengine wanatafuta kalamu na daftari, imekaa vipi waje kuandika. Hebu rudie kuanzia mstari wa 7 hapo.
Biblia inasema, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Sawa.
Maana awalaumupo asema.
Sasa hapo anapoweka koma kwamba asema, anaanza kulifaa kwenye hii Yeremia ambayo tumesoma huku, ya kwamba lile la kale limeondolewa na kuwekwa kingine ambacho ni kipya, baada ya kuonekana kile cha zamani kina upungufu na hatimaye kile kitu ambacho ni bora zaidi.
Amen.
Kwa anaanza kunukuu kwenye hii Yeremia 31 mpaka 33 hapo. Hebu soma. Angalia siku.
Asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Na katika mioyo yao nitaziandika. Katika mioyo yao nitaziandika. Katika mioyo zao nitaziandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa je, katika mioyo zao tayari Limeshaandikwa au bado? Tusome hiyo Wakorintho wa pili sura ya 3 mpaka 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3.
Nasoma Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3,
Sawa.
mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si kwa vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Kwa hiyo tayari hapa tunaona ndugu Paulo anathibitisha kwamba lile ambalo liliahidiwa kupitia nabii Yeremia tayari limeshatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ehe. Na wasomaji wazuri wa Biblia tunafahamu zile mbao ziliwekwa wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye sanduku. Sawa? Kwenye sanduku la agano. Na hilo sanduku la agano linapatikana wapi? Halipo, halipo, halipo. Tafuta ulimwengu mzima leo hautaliona. Nenda kwenye majengo yote ya historia hautalipata. Sasa kama wewe unasubiria kwenda kuzitafuta zile amri kwenye lile sanduku, na sanduku tayari halipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sasa tayari tupo kwenye kipengele hiki ambacho tukiahidiwa hapa, na ndipo tunapoishi, na ndipo tunapotembea, na ndipo tunapoenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu kizuri ambacho tumekuwa tukifundishwa na tumekuwa tukijifunza, na katika Biblia hii, na kama wewe una Biblia yako yenye Agano la Kale, pia hayo maandiko yapo ambayo ni mazuri kabisa ya kujifunza kwa habari za amri 10 za Mungu ambazo tumekuwa tukifundishwa. Na hata kwenye katekisimu, nikisema katekisimu tunaelewana? Katekisimu. Yaani hivyo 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 hivyo. Yamkini ulisoma, sijui ulisoma, sijui kufanya nini, lakini ulifundishwa katekisimu na hatimaye ukafuzu vizuri na ukabatizwa baada ya kufuzu ile katekisimu. Na katika katekisimu kuna mafundisho ya kipengele hiki cha amri 10 za Mungu kuzikariri. Sawa? Yaani kama hujui ndio unakuja kujulisha sasa. Unatakiwa uzikariri, uzimeze vizuri, unapoenda kwenye interview unaulizwa ujibu kama ambavyo umekariri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo zimetushia kuna kutengenezea mind fulani ambayo ya mtazamo kwa habari ambazo Mungu alizungumza au kuelekeza namna ya kuenenda, kipi cha kufanya na kipi cha kutokufanya katika namna ya kuenenda kwake yeye Mungu na watu gani?
Amina.
Watu gani? Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Sasa tukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, tukianzia tu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Kuanzia mstari wa 3 hapo tunaanza kuzipata hizo amri za Mungu ambazo tunazifahamu kwa sehemu kubwa sana. Amri ya kwanza inasemaje kabla tujasoma? Mbona mnamunyamunya jamani, katekisimu hamjapita.
Ndimi Bwana Mungu,
Joshua inasemaje? Amri ya kwanza.
ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Nataka ya kwanza tu. Ya kwanza inasemaje?
Ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sawa, ya pili? Mwingine ya pili?
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Sawa, hiyo huko huko tumeshafika huko. Nyingine?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Safi kabisa. Nyingine? Changanya changanya tu, hata kama ya 10, ya 6, ya 7, wewe leta.
Usizini, usiue,
Hizo ndio nazitaka hizo. Hizo ni chapu chapu tu. Usiibe, usiibe.
uongo, usitamani mali ya mtu.
Na Sabato inasemaje? Ikumbuke.
Siku ya Sabato itakasa.
Endelea sasa. Ikumbuke siku ya Sabato utakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye nini?
Tutembee hapo mpaka mstari wa pili tuweke break. Halafu tuingie mstari wa tatu tuanze kutiririka. Aliyefika
Kutoka sura 20.
Kutoka sura ya 20.
Nitasoma Kutoka sura 20 kuanzia mstari wa kwanza, nao unasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Tulia hapa. Rudia tena.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa. Ni utumwa. Kwa hiyo alikuwa anazungumza na watu ambao amewatoa wapi? Ambapo ni nchi gani? Misri. Kwa kina Musa, ni Musa si nani? Wapi jamani, mnisaidie. Ni Mosara ni nani yule jamaa? Ni huyo huyo. Mosara ni wa Misri, si ndio? Yaani unapozungumza Misri sio kwamba ni nchi fulani ilikuwa hapo hapo baadaye ikatoweka. Yaani ipo mpaka leo ukienda unaikuta Misri. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anazungumza na Musa akiwaambia kwa habari ya watu ambao amewatoa mahali fulani Misri na akiwapeleka mahali fulani ambapo ni Kanaani kwenye nchi ya ahadi. Tunaelewa vizuri?
Amen.
Tuko pamoja? Hatujapotezana? Aha. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mungu akizungumza kwa habari yake yeye na hawa watu ambao aliwatoa Misri na kuwapeleka mahali fulani ambapo ni Kanaani. Sasa anawapatia maelekezo gani? Maelekezo haya tunaanza kuyaona kuanzia mstari wa 3 hapo. Anasemaje?
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Tarudia.
Sawa.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha
Chanichukia.
cha tatu na cha nne cha wanaonichukiao. Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Weka koma hapo. Hiyo ni amri ya ngapi tumefika? Amri ya pili jamani, sawa? Japo ni mstari wa 6, sawa? Japo ni mstari wa 6 lakini ni amri ya pili. Haleluya. Nataka niwarudishe kidogo kule. Au ni mkwageko nini? Unaona kama niko peke yangu hivi. Tukumbushane kidogo, tukumbushane kidogo. Sawa? Kwa hapo amri ya kwanza ndio kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili ndio inaanzia hapo mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote mpaka kutiririka mpaka hapo mstari wa 6. Tuko pamoja? Kwa hapo tayari tumeingia mpaka amri ya pili. Tunaingia amri ya tatu. Usilitaje bure.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure.
Sawa. Tulia hapo. Hiyo ni amri ya ngapi? Amri ya tatu. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Haya. Amri ya 4 inasemaje mstari wa 8?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana
Ni amri ya ngapi hiyo? Amri ya 4, sawa? Amri ya 4. Kama tuko pamoja, ukiangalia kuanzia amri ya kwanza, tumeingia ya pili, tumeingia ya tatu, tumeingia ya 4, inahusisha kati ya mtu na Mungu. Sawa? Kati ya mtu na Mungu. Sasa tukiendelea kuanzia amri ya 5 inahama. Hii inaingia kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tuendelee kwa msomaji wangu.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Mm. Sawa. Sawa. Amri ya ngapi hiyo? Amri ya 5. Amri ya 6.
Usiue, usizini,
Ya 7 hiyo.
usiibe,
Ya 8 hiyo.
usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya ngapi hiyo? Haya, ya 10.
Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpaka hapo tumekamilisha amri zetu ngapi?
Amen. 10.
Amri zote 10. Lakini katika hizi amri 10 tumeona kuna mafungu mawili makuu. Katika fungu la kwanza, kwenye ile amri ya kwanza mpaka amri ya 4 inahusisha kati ya mwanadamu na Mungu. Na hizi amri kuanzia amri ya 6 mpaka amri ya 10 inahusisha kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mahali ambapo hivi vitu si nitumie lugha gani? Kuna Faransa au jamani? Au mnajifunza Kifaransa au mnajifunza Kifaransa? Kuna kitu kinaitwa modification. Hebu nawe sema modification. Ndio hivyo unajifunza Kifaransa. Modification. Yaani kuna mahali ilikuja kufanyiwa maboresho. Naomba nielewe vizuri. Ilikuja kufanyiwa maboresho, sio kuondolewa au kufutwa. Ilifanyiwa maboresho, na huko ndiko kutimiliza Torati, ambako wale wenzetu wanaitafsiri tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni mahali gani ambapo walikuja kufanyiwa hiyo modification? Ni mahali hapa. Kwa hapa tumeona amri ziko 10. Lakini hizi amri 10 kuna mahali mtu mmoja ni Mungu aliyekuja kwa sura ya mtu katika hii kitabu cha Mathayo. Mathayo 22:35 mpaka 40 hapo tunaona kuna namna anaifanyia modification na kuifanya katika namna ambayo ni bora na ni njema na ya kutekelezeka. Sasa kwa mfano, hebu tusome kwanza hapo, hapo tutakurudisha hapo. Mathayo 22 mstari wa 35 mpaka 40 hapo.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu sura 22 mstari wa 35, nao unasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akamjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Sawa.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kufikia hapo tumesoma Biblia nyingine.
Amen.
Hebu soma tena hapo. Rudia.
Nitarudia.
Sawa.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza
Unapoambia mwanasheria ni msomi wa Torati, yani aliyebobea kweli kweli.
akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Hiyo ni ya nini?
Ya kwanza.
Hiyo ni ya ngapi?
Ya kwanza.
Sasa hapa ya kwanza tumesema inasemaje?
Na huku Yesu atuambia ya kwanza inasemaje? Kwa
Kwa
Hapa kumetoka vitu vitatu. Tutavitafuta, viko vinne na tutaviona hapa. Haya, endelea. Hiyo ni ya kwanza, si ndio? Haya, ya pili, 39.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Hutegemea Torati yote na manabii. Kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza huko?
Hii hapa
Inayo? Hebu tusomee mama hapo huo mstari wa 39.
Biblia inasema, And the second is like unto it. Thou shalt love thy neighbor as thyself.
Yeah, endelea.
As thyself.
Kwa nini naitafuta hapa? Endelea.
Inaishia hapo ya kwanza, ngoja tutafute vision nyingine.
Hiyo.
Tutafute nani?
Kuna mwingine anayo hapo.
Kwa hiyo tuende kwenye Biblia yangu ya Kiingereza moja kwa moja.
Haya.
Is the reading verse.
Sasa na wale wenzangu tunaotumia Biblia za kwenye simu, hizi ni muhimu sana pia. Sawa? Za kwenye simu sometimes zinakuwa na mistake ndogo ndogo. Kwa mfano kama hapo naona imekatika mahali fulani. Umefika?
Ni Matthew 22. Mstari wa 39. And the second command is like the first. Love your neighbor the same as you love yourself. Is the reading verse.
Okay, endelea mpaka endelea 40.
All of the law and the writing of the prophets take their meaning from these two commands.
Sawa. Take the meaning to. Kuna kitu kimoja, kuna Biblia gani nimesoma?
Meaning from these two commands.
Yaani wacha ni moja kwa moja kwenye point. Hapa maandiko yanasema kwamba hii katika hii ambayo ameielezea kuna kitu amekisema Torati na manabii kwamba vimebebwa ndani yake tayari. Unanielewa? Yaani kwamba unapozungumza habari ya Torati na manabii, Torati na manabii, Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Tunaelewana? Lakini pia Mungu alizungumza na wana wa Israeli kwa sehemu nyingi kupitia manabii. Kwa hiyo, kwa habari zote ambazo alizitoa kupitia mkono wa Musa kwenye Torati, kujumlisha habari ambazo alizozungumza na wana wa Israeli kupitia manabii, zote zimebebwa na hizi amri mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba zimefutwa, hazijafutwa, isipokuwa amezikombaini na kuziweka katika package ambayo ni simple ya kubebeka na kutekelezeka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa na hili kuna mahali ambapo hapa tumeona vitu vitatu, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nini na nini? Kwa moyo wako wote, kingine roho, kingine akili.
Kwa roho, akili.
Kuna mahali nguvu. Sawa? Sasa hebu tusome hiyo Marko 12:28 mpaka hiyo 31.
Marko 12
Marko 12.
tutasoma mstari wa 28 mpaka 31. Biblia inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Mbona kuna kitu gani kimeongezeka hapo?
Nguvu.
Kwa nguvu zako zote. Sasa hiyo ndio amri ya kwanza iliyo kuu.
Hiyo ndio amri ya kwanza iliyo kuu. Na ya pili inayofanana nayo ndio hiyo ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama unataka kuonyesha kitu kimoja hapa, hii ya kumpenda Mungu kwa moyo, nafsi, akili na nguvu haikuanzia hapo, imeanzia hapa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5, hapo tunaikuta hiyo. Lakini Yesu kuna kitu alikiongeza hapo cha jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio modification ninayokuambia. Hebu turudi hapo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6.
Tasoma. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 na 5. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hapo akili haipo. Sawa? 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 Kwa hiyo tukifuata maelekezo ya Yesu tunapata package ya vitu vinne: kwa moyo, roho, akili na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpaka hapo tunaona hizi amri 10 Mungu amezifanya katika namna ya kuingia ndani mwetu kwa namna hii ya kumpenda Mungu katika moyo wote, roho yote, akili yote, nguvu yote, plus jirani yako. Sasa yule jirani umeshamjua ni nani? Ulikaa naye jirani, si ndio? Saidia jirani yako. Tutamjua jirani ni nani, muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa kuna mahali Yesu alikutana na kijana mmoja tajiri. Unakumbuka? Kijana mmoja tajiri. Kwenye hiyo Marko sura ya 10, Marko sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 22 hapa. Hebu tusome. Kwa huyo kijana tajiri ambacho nataka tujifunze, alimuuliza, je, umezishika amri? Akasema zile za usiue, usiibe, usifanye nini hizo? Mbona siku nimeshamaliza toka nikiwa kinda, yaani mimi nimekamata. Sawa? Na hizo anazungumzia hizi hapa. Lakini Yesu akamwambia hizi achana nazo hizi, wewe unasema hizi. Kuna bora kuliko na yenyewe ni hii na hii. Na hiyo mbona Mungu kumeza, akasema kimya kimya. Na ndipo hapo watu wengi bado wako hapa kwenye kuzimeza hizi. Ukiambia hata usiku anatiririka vizuri sana. Lakini sasa kwenye kuhama kutoka hapa kwenda pale mtihani. Hebu tusome mama hapo kama umefika.
Biblia inasema Marko 10 mstari wa 17 mpaka wa 22. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?
Sawa.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote ninashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Haleluya.
Amen.
Anti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anti, pungie mkono, Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa hebu rudia mstari wa 19 kwa ajili ya anti. Maana kidogo alikuwa ameanza kutembea kidogo amerudi, kwa hiyo hebu turudie kidogo kwa ajili ya anti kuanzia mstari wa 19. Wakati hapa Yesu anamwambia hizi habari ambazo tunazisoma hapa kwa hizi amri 10, kwake alikuwa ameshazimeza wala hazikuwa na shida. Kwa hiyo kumbe shida haipo kwenye kuzimeza au kuzikariri hizi. Tuko pamoja? Turudie mstari wa 19.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, Waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Alikunja uso akaenda zake kwa sababu alikuwa na mali Lakini kuzishika sheria hizi, usiue, usizini, usiibe, usifanye nini, kwake ilikuwa ni cha mtoto.
nyingi.
Na ndivyo hivyo ilivyo kwa watu wa dini. Na ndivyo hivyo ilivyo kwa watu wa dini, kwenye dini ya Kikristo na dini zingine. Watu ambao watu wa dini wameshika maandiko, wameshika sheria na nini, lakini kwenye hapa ni ngumu kumeza. Ni ngumu kumeza. Ni ngumu kumeza. Kwa sababu hizi hazifanyi kazi kwa kukariri, zinafanya kazi kutoka ndani ya mtu.
Amen.
Zinatakiwa ziingie ndani ya moyo, na kutokea kwenye moyo huko sasa ndio kuna yale matunda ya Roho Unaanza kuyaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama unataka ujue kwamba hapa tayari tumeshatoka. Hapa tayari tumeshatoka. Nikuonyeshe amri moja tu. Amri moja tu ya kushika Sabato. Inasemaje? Ni amri ya ngapi? Ya 4. Sawa? Ni amri ya 4. Amri ya 4 iko mstari wa ngapi? Msomaji wangu, umeshaelewa majukumu mengine. Kutoka 20 mstari wa ngapi? Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi.
Mstari wa 8. Biblia inasema Kutoka 20 mstari wa 8.
Sawa.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Sawa.
Mstari wa 9. Siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunatakiwa kushika hizi amri 10 kama zilivyo, ni wangapi hapa wanaoshika hii amri mojawapo ya 5? Sauda, umejikuna au unanyosha? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku ya Sabato ni juma ngapi au ni siku gani? Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, usiende kisimani, usiende kuchanja kuni, usifanye kazi yoyote, usipike. Kupika nyumbani sio kazi.
Ni kazi.
Watu wanaajiri watu kwa ajili ya kupika, si ndio? Kwa hiyo usifanye kazi yoyote, iwe ni kupika au kuwasha moto. Sawa?
Amina.
Sio wewe, sio binti wa kazi, sio mwanao, na wala haishi kwa binadamu. Hata kama una punda nyumbani wa kubeba mzigo, siku hiyo marufuku. Tunaelewana vizuri? Huko ni kwa kutekeleza amri kwa sura hii ya amri 10 hizi hapa. Na adhabu ya kukiuka hapo, unajua ni nini? Unajua ni nini? Tuko mpaka kufa. Sasa kama tunazishika amri 10 kwa staili hii hapa, tuanze kukaguana. Wangapi wanapika majumbani mwao? Tuandae mawe. Kwa hiyo sasa utakuja kuona namna ya amri 10 tunavyotakiwa kuziishi kwa sasa, sio kwa namna hii, isipokuwa ni kwa namna hii hapa. Kama tutaki kupigana mawe hapa, turudi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hapa haitekelezeki. Hii haitekelezeki. Hii haitekelezeki. Na badala yake tunaichukua kama sehemu ya kujifunza ya kwamba Mungu alikuwa serious au yuko serious kiasi gani katika masuala ya ibada, especially ukianzia kuanzia sura ya kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya nne. Ni kwa jinsi gani Mungu anatoa msisitizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii haina maana kwamba kuzini ruksa, haina maana kwamba kuiba ruksa, haina maana kwamba tuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na badala yake tukijifunza vizuri hapa, haya tutaona mbona simple sana, yaani anaingia mazima kama yalivyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama ndivyo hivyo, na kuna amri ya saba nasemaje? Amri ya saba. Okay, kuna amri inasema usizini. Kuzini ni nini? Darasa, kuzini ni nini? Sawa, ni dhambi. Yaani kuzini ni nini? Ni dhambi, sawa, hata kuiba ni dhambi, kusema uongo ni dhambi. Sasa ndio nilikuwa nakitafuta hicho. Kuna kitu kinaitwa kuzini, kuna kitu kinaitwa uasherati. Sawa? Okay. Kwa hiyo kama amri inatuambia tusizini, sawa, tusizini. Lakini uasherati je? Sasa ipo kwenye amri? Kwa hiyo sasa ndio hapo ujue kwamba huku tumeshatoka. Lakini haina maana kwamba tutazungumza kwa habari ya hii. Tutazungumza na kujifunza kwamba ni jinsi gani Mungu alikuwa serious kwa habari ya mambo yanamhusu yeye. Lakini katika namna ya kuishi tutaishi hapa kwenye hivi vipengele vinne kwa kubeba amri ya kwanza mpaka amri ya nne. Alafu na kipengele kingine cha jirani kuanzia amri ya 6 mpaka amri ya 10. Haleluya.
Amen.
Wangapi tumepotezana? Kuanzia ya 5. Hivi ya 5 sijaandika. Kuanzia 5 mpaka ya 10. Wangapi tumepotezana? Wangapi tuko pamoja? Wangapi hatuko pote pote? Kuna wengine yani hajui kama amepotea, hajui kama yuko, lakini yuko. Lakini najua mwisho wa siku tutakuwa pamoja tu, hamna kinachoharibika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa dakika chache zilizobaki, twende tukaangalie sasa namna ya kutembea au kuziishi hizi amri ambazo ni halisi, zinazowezekana na zinazoishika, zinazowezekana kutendeka, zinazowezekana kufanyika. Kwa hiyo hapo tumeona amri iliyo kuu ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa vipengele vinne, na amri ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Sasa tukianza kwa habari ya kumpenda jirani, hapo ndo tuje kwenye ile amri ya kwanza. Huyo jirani ni nani? Nani anaweza kutuambia jirani ni nani? Mama Debora, mimi sio jirani yako, nimtenga leo. Haleluya.
Amen.
Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37 tunamkuta huyu jirani. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37 hapo tunamkuta huyu jirani. Jirani ni nani? Je, jirani yangu Mama Debora, jirani yangu ni nani? Leo tumfahamu. Maandiko yanasemaje?
Nasoma Biblia inasema Luka 10:25 mpaka 37.
Sawa.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, Imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi.
Sasa kabla hujaendelea hapo, kama umefuatilia vizuri haya maandiko yanaturudisha hapo hapo tulipotoka. Hapo kuja kumdadavua huyo jirani ni nani. Hebu tuendelee.
Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko,
Sikiliza kwa makini huyo jirani sasa.
akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia hiyo, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia katika kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu rudia mstari wa 33 kwa niaba ya wale ambao hawana mpango kwenda kusoma tena.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Sawa.
Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Na wewe jioni ya leo nakwambia enenda zako na wewe ukafanye vivyo hivyo.
Amina.
Na wewe nenda zako ukafanye vivyo hivyo. Sio ukasubiria mpaka mtu amepigwa, amenyang'anywa vitu kwa njiani hapo ndio. Isipokuwa ni lifestyle katika jamii tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapompenda mtu mwingine kama nafsi yako, wewe kama una bodaboda unatoka Kibaoni Bwana Kasere, huwezi ukamwacha mtu njiani anatembea kwa mguu, wewe umekaa unaendesha, alafu yeye anakuja anatembea. Uongo kweli Kasere? Yaani kama haipo hivyo basi iwe hivyo. Ndio jirani huyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe ukaacha ndugu yako au hata sio ndugu yako, yaani jirani yako au mtu fulani akalala njaa, wakati wewe chakula unakula unasaza unamwaga nje. Huwezi ukampenda mtu kama nafsi yako, halafu ukaenda dukani ukanunua kitu ukarudishia chenji zaidi, halafu ukasema Bwana ametenda. Jamani, Mungu anawaona. Umeenda dukani, mwenye duka amejichanganya kukupatia chenji ziada, rudisha chenji ya watu. Jamani, ni kama wewe ambaye unauza, inatokea bahati mbaya umetoa chenji zaidi, unajisikiaje? Pesa yako tena pengine ni unauza vocha, faida shilingi 20, shilingi 30. Mtu anasema na shilingi 1000, amekula karibia mtaji mzima. Unajisikiaje mtu akirudi akisema bana, kuna hela hii hapa imezidi, hebu chukua. Kwanza utaangalia mara mbili. Kama anakuomba wewe ni mlokole, sema aisee, huyu kweli ni mlokole, huyu ataniwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kama unampenda jirani yako, huwezi
Amina.
Tunaibiwa kuku. Mama Deborah. Unajua tunajenga pale mtaani tunaibiwa kuku. Lakini kama huyo mtu angelikuwa anatupenda kama sisi ni yeye, asingekuwa anatuibia kuku zetu. Haleluya.
Amina.
Siku hizi huwezi ukaandika nguo nje ukaikuta watu wanabeba mpaka ndala mlangoni watu wanabeba. Lakini kama tungekuwa tunaishi kwa namna hiyo ya kupendana kama sisi wenyewe, mambo yote yasingekuwepo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia kipengele cha 5 mpaka kipengele cha 10 huku, hayo yote tukipendana kila mtu kama nafsi yake. Yaani si unanielewa hivi? Yaani ambao unavyotaka wewe ufanyiwe na ndivyo unavyofanya, mambo yanakuwa safi, binisawia. Na hapo ndipo tunameza amri zote kuanzia ya 5 mpaka ya 10 zinakaa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza amri ya 5 mpaka amri ya 10, tayari tunaingiza humo ndani ya kumpenda jirani kama nafsi yako. Kama nafsi yako. Haijalishi ni ndugu, haijalishi ni mtubaki, haijalishi umekutana naye njiani, haijalishi humjui, haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka. Unapomuona yani unajihisi kana kwamba zile shida au mahangaiko alionayo ni ya kwako. Yaani una feel the pain. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kwenye ule utoto wa kubeba change za watu, yaani mimi miaka mingi sana shakatokaga huko yaani. Juzi tu hapa kidogo hapa nimenunua vilikuwa vinini, si ni mandazi. Jamaa nimetoa 500. Akaniwekea kwenye mfuko 6. Nimekuja kwa hesabu nakuta 6. Nikamwambia bwana umenizidishia, akasema chukua tu nimekuongeza. Akasema sawa asante. Umeona? Lakini kale kamoja kashikilia ndani yangu nasikia hatia. Yaani hata kama ningekuwa nimeenda mbali, ningekuwa lazima kutoka kwa kama 2000 nirudishe. Kwa sababu ndani inaniuma. Yaani inakuwaje nachukua kitu cha mtu, yaani inakuwaje? Lakini mtu ambaye haya mambo hayapo ndani yake, mterezo. Tena anasema neema imenitembelea, Bwana ametenda. Muujiza wewe, wizi. Kwa wizi sio muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana, vitu vyote vinaingia humo ndani. Na maisha yatakuwa simple, simple, simple. Sasa kama tukiwa kama kanisa, especially JCC hivi, na hii tukaiishi ya kumwona kila mtu kama wewe, bana, yani shida zitakuwa historia. Labda zibaki zile shida kubwa kubwa ambazo ni kubwa kweli za kuu, lakini shida ndogo ndogo sijui nini na nini na nini na nini. Jamani. Hivi kwa JCC hapa kuna mtu anaweza kalala njaa kwa sababu kwamba hakuna mwana JCC wa kuweza kumpatia kilo ya unga. Inawezekana kweli eti kabisa, inawezekana, inawezekanaje? Jamani. Lakini hiyo mpaka wote tuijue na tuishi, ya kumwona kila mtu kama wewe. Yaani uko radhi hata mgawane ile bajeti yako ya nyumbani, lakini angalau na yeye kidogo apate kwa kile kile kidogo ulicho nacho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa huko ndiko kutembea na hizi amri kuanzia ya 5 mpaka ya 10. Zote zinaingia humo. Zote zinaingia humo. Uwezo ukaiba, uwezo kazini, uwezo kufanya nini, uwezo ukatamani cha mwenzako wala nini, yaani hamna. Okay. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache kama 10 turudi hapa kwenye amri ya kwanza. Amri ya kwanza ya kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote na kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tunapozungumza kwa habari ya Mungu na uhusiano wake na kanisa, Mungu anafananisha ni kama bwana na bibi. Sawa? Bwana na bibi harusi. Kwa hiyo sasa kuna muolewaji na kuna muoaji. Kuna muolewaji na muoaji. Na huyu muoaji ana wivu.
Ana wivu. Ana wivu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa kipengele cha kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wote. Kwa moyo wote. Sasa tukichukulia mfano wa muoaji na muolewaji. Hebu kwenye taswira tu ya kawaida. Hivi fumanizi la mwanaume amemfumania mke wake na fumanizi la mwanamke amemfumania mume wake, lipi linachimbika kuliko?
Na mwanaume.
Na mwanaume amemfumania mwanamke, anachimbika kweli kweli, wako kweli, yaani timbwili timbwili hasa.
Kweli.
Hata kama amevuta tu kimessage kwenye simu bana, simu inaweza ikapasuliwa, lakini mama wa watu anaweza kufanya fumanizi, akarudi nyumbani analia, mimi naondoka kabisa, mimi naondoka. Baba wa watu nikija, ina kilo ya nyama, ina kipande cha kanga nini na nini, hayo maisha. Sawa. Na mara nyingine mimi naenda kabisa, mimi sitanii. Kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya watoto, ni watoto wapi? Ni by nature. Ni by nature. Na ndio maana inawezekana mwanamume mmoja akaoa wanawake zaidi ya mmoja na wakaishi aidha kwenye nyumba moja, kwenye nyumba tofauti, lakini huwezi ukakuta wanaume wawili ambao mwanamke mmoja. Wapo wachache ambao sijui imekuwaje, wapo. Lakini nayo kitu kimoja, by nature Mungu ana wivu sana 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 juu ya uzinzi wa wake zetu akina mimi, yaani na mimi ni mke wa Kristo, sawa?
Amen.
Na ndio maana swala la kuabudu miungu Mungu analichukia kweli kweli. Mungu analichukia kweli kweli. Na ndipo hapo kwenye amri ya kwanza anakwambia usiwe na miungu mingine ila, usiwe na bwana mwingine ila, usiwe na mchepuko mwingine ila.
Mimi. Mimi.
Na hiyo michepuko ya Mungu ni ibada tofauti na yeye. Kwenda kwa waganga wa kienyeji ni ibada za miungu mingine. Kufanya matambiko ni ibada za vitu vingine. Kutegemea mafuta na makorokoro na mazagazaga na masabuni na manini ni miungu mingine. Na Mungu anachukia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimpenda mume wako, ukimpenda mke wako kwa moyo wote. Hii jamani, si unajua inapokuaga eh? Unajua inapokuaga. Hata kama sio kwako basi si unaona kwa jirani zako. Watu mtu mwingine hivyo ni adimu sana ujue. Ndio kwa mchungaji Chuku na Judi pale. Na natamani na mimi ingelikuwa, basi ndio hivyo. Mungu ni mwema, si ndio? Kwa hiyo ukimpenda Mungu kwa moyo wote, hautathubutu kwenda kwa mganga wa kienyeji. Ukimpenda Mungu kwa moyo wote, hautathubutu kwenda kwa mizimu, kwa nini, kwa maposa, kwa nani, kokote kwa makorokoro, hautathubutu. Utakuwa radhi hata kama ni kufa, lakini usiende huko. Kama unampenda mume wako kwa dhati, hautakubali kuchepuka upate hela kwa ajili ya kuwanunulia watoto chakula. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri?
Amen.
Utatumia akili nyingine ya kupata chakula, lakini sio kwenda kuchepuka upate hela ya kuwalisha watoto. Kwa nini? Kwa sababu unampenda mume wako kwa moyo wote. Kwa moyo wote. Na ndipo hapo ukikuta vurugu kwenye ndoa, kuchepuka ni swala la kawaida. Kwa sababu uhusiano wa moyo haupo tena kwa yule. Sasa hapa Mungu anasema kwa moyo wote. Sasa imagine wewe ndani tu moyo tayari umeshahama kidogo na kuchepuka ni swala la kawaida. Na ndivyo hivyo inapokuwa mtu asipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwenye mafuta, kwenye nini, ni swala la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake haujaelekeza kwa Mungu wote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Ukichukulia picha na taswira ya ndoa tunazoishi kama wanadamu, na ndivyo hivyo Mungu anavyochukia na kughadhabika pale ambapo anapoona watu wanafanya uzinzi kwa namna ya roho. Mungu anachukia, anachukizwa kweli kweli. Kama wewe ambao unavyochukia mume wako, mke wako akichepuka, na yeye anachukia haswa kabisa, yani sio namna ya kueleza, lakini hebu ichukue tu hivyo, sawa? Ichukue tu hivyo. Lakini Mungu anataka tumpende kwa moyo wote. Na ukimpenda Mungu kwa moyo wote, unaweza ukafanya chochote kwa ajili ya Mungu, kwa juhudi, kwa bidii, kwa kujitoa, kwa sababu inatoka wapi? Inatoka moyoni. Ukimpenda mke wako, uko lazi ukakate mkaa zumba, umnunulie kitenge. Uongo kweli? Lakini kama hujampenda kwa moyo wote, utasema bora hii hela nika ile chips kuku na mimi kidogo nitulize maumivu ya mkaa na moshi kule. Ndio. Lakini kwa nini? Kwa sababu moyo haupo mahali pale. Kwa hiyo sasa tukimpenda Mungu kwa moyo wote, tutakuwa radhi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu. Tutakuwa radhi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Mfano mzuri ni mabinti au vijana, ile age ya fujo ile furushi age ile 13 kuendelea hapo mpaka 17, 18 hapo. Binti au kijana akishapenda, aisee, wako wana vichaa fulani. Wanapenda mazima. Sasa huko ndio kupenda kwa moyo wote. Mzazi sema usemavyo, chapa uchapavyo, funga kamba, fanya ufanyavyo. Kama amefikia kiwango cha kumpenda boyfriend au girlfriend kwa moyo wote, eh bwana, huyu yani huyu bwana. Nafikiri wazazi mnajua, si ndio? Na nyinyi inawezekana wengine wameshapita pita kwenye fujo kama hizo, si ndio? Kwa hiyo huko ndio kupenda kwa moyo wote. Kwa hiyo upendo ukielekeza kwa Kristo, na ndipo hapo watu ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Hao wamependa kwa moyo wote. Huwezi ukamtishia kifo, huwezi ukamtishia chochote, huwezi ukambabaisha kwa chochote kwa ajili ya Mungu. Hao ndio wamependa kwa moyo, na ndicho kiwango ambacho Mungu anachotaka. Tukifika hapo, anasema mambo yataenda safi sana. Hakutakuwa na kusukumana, hakutakuwa na mambo ya kupangiana zamu, siku ya kupangia, hakuna haja ya kupangiana sijui nini na nini. Watu wanafanya mambo kwa kupenda, yani acha nikomee hapa. Jambo la pili, kumpenda Mungu kwa roho yote. Sasa tunapoingia au kuzungumza kwa habari ya roho, ni masuala yote ya ndani. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye inapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Yohana 4 ngapi? Hiyo hiyo. Sawa. Kwa hiyo Mungu tunamwabudu katika roho. Kwa hiyo tukimpenda Mungu kwa roho yote, maana yake hata kuabudu kwetu kutakuwa katika namna ya serious. Kutakuwa katika namna ya roho na kweli kweli. Kutakuwa na kuabudu kwa roho na kweli kweli. Na swala la ibada haitakuwa tu swala la maonyesho inapokuwa kanisani. Swala la ibada inakuwa ni mahali popote ulipo. Uwe nyumbani, uwe kisimani, uwe dukani, uwe sokoni, uwe wapi. Swala la ibada kwako linakuwa yani lipo full time. Lakini ikiwa unampenda Mungu kwa roho yote, huwezi ukaingia kanisani wakati wa kuabudu au katika timu tu zingine zote za ibada, wewe uko busy Facebook, uko busy YouTube, uko busy WhatsApp, uko busy una chat na ka boyfriend na ka girlfriend na ka nani nani. Ila hakuna ibada hapo. Hapa hamna ibada. Unatupunguzia tu oksijeni humu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ibada namna hiyo. Unapomwabudu Mungu kwa kupenda, bana, yaani wewe zinafyatuka, unajua. Yaani zinafyatuka, unahama yani. Yaani kama ni chini utagaragara.
Nasemaga kama ni kamasi utaliona ni yani kamasi inatiririka, hata muda ule wa kutoa kitambaa kulipanguza, unaona linakupotezea connection fulani hivi. Acha litiririke kama ni machozi, acha yamwagike, alafu yani sasa nikisharudi kutoka huko, yani sasa ndio utatafuta kitambaa kiko wapi, alafu najiweka sawa. Lakini unakuta mtu yuko kwenye ibada anaangalia lipstick isitoke. Jamani, kweli. Ameingia kwenye ibada, ametoka kwenye ibada, lipstick yote ipo kama kawaida. Ule wanja aliopaka wote upo kama ulivyo. Ile nini nini amepaka yote ipo kama ilivyo. Wewe uko ibadani kweli? Au ibada zile za wenzetu sawa. Lakini sio ibada kama za humu ndani. Wewe ukaingia na urembo wako ukatoka kama ulivyo, kama kweli umeingia katika ibada ya roho yote. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na wala huwezi kuanza viporo vya nyumbani.
Amina.
Wewe subiri mkesha zinazokuja. Tutaanza kutengeneza mazingira ya watu kuomba kweli. Sawa? Huwezi ukaje kwenye ibada unakuja kupiga mbonji huko unasubiri muda wa kuondoka. Kama umekuja kwenye mkesha ni kuomba mpaka muda wa maombi umeisha, basi sasa wewe ukalale huko. Sawa? Ijumaa tunaanza, subiri. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa roho yote katika masuala ya ibada inakuwa very serious. Very serious. Business zote zinakuwa kama. Haya. La tatu ni kumpenda Mungu kwa akili yote. Akili yote. Sasa katika akili yote, kwa maarifa yako yote ulionayo, hebu yatumie kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Yaani maarifa yako yote ulionayo yatumie kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Kwa utaalamu wako wote ulionayo yatumie kwa ajili ya Mungu. Kama ambavyo unavyotumia hayo maarifa kutafuta pesa. Sawa? Kama unavyotumia akili kutafuta pesa, pia tumia akili kufanya mambo ya Mungu. Tuko pamoja? Usitumie tu akili kwa ajili ya kupata pesa au kufanikisha mambo mengine kadha wa kadha. Hebu tumia hizo akili, aidha ni ujuzi fulani ulionao au kitu gani, knowledge fulani ulionao kwa ajili ya masuala ya Mungu. Amina.
Amina.
Kwa haraka tumalizie kwa nguvu zote. Kwa nguvu zote. Sasa hapa kuna nguvu za mwili, sawa? Na kuna mahali ambapo zinahitajika kwa ajili ya kutenda kazi ya Bwana, kama shughuli za ujenzi, shughuli za kifusi, kubeba spika, kufanya nini hivi na hivi, vitu vidogo vidogo au vingi vingi au vikubwa vikubwa ambavyo vinahitaji nguvu ya mwili. Hebu vifanye kwa ajili ya Bwana na vifanye for free kwa ajili ya Bwana. Lakini pia inaweza ikawa ni nguvu ya mamlaka fulani. Unaweza kuwa na position fulani pengine serikalini au mahali fulani ambapo kupitia nguvu ulionayo kwa hiyo position yako unawezesha mambo fulani kwa ajili ya Mungu. Si ndio? Kwa hiyo na ukifanya yote haya kwa ajili ya Mungu, ile amri ya kwanza mpaka amri ya nne vyote vinakuwa vimemezwa humo. Vinakuwa vimeingia humo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna haja ya kujikariri tena hivi, bali ni kuyaishi haya. Ukimpenda Mungu kwa moyo wote, ukampenda Mungu kwa roho yote, ukampenda Mungu kwa akili yote, ukampenda Mungu kwa nguvu zote, ukawapenda watu wote kama unavyotaka wewe, kuna kilichobaki hapo? Hamna. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Tuna imani kuna mengi ambayo unawekeza ndani yetu, na tunakusihi ukatusaidia kuweza kuyaishi na kuyatenda kama ambavyo unataka. Katika Kristo Yesu Baba, naomba na kushukuru. Amen.